Nam, uhali gani mwana Miujiza TV, karibu kuitazama Miujiza TV Sports. Asante kwa kusubscribe Miujiza TV. Asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok at Miujiza TV, kukuletea tetesi mbalimbali za usajili ndani na nchi ya Tanzania kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Hapa ndipo mahala pake. E bwana, leo tunakuletea good news kutoka kwa mnyama Simba Sports Club. Hapa naizungumzia timu ambayo yes, miaka kadhaa hii imekuwa ikijitafuta tafuta, kwa maana of course wanafanya vizuri, lakini bado mashabiki wenye timu yao wanaona bado Simba hajajipata, na tunaweza tukasema hivyo kwa sababu tunajua ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa imeshatoa mataji mara kwa mara, japokuwa Simba huyu huyu kwenye michuano ya kimataifa bado ana makali yake na bado anafanya poa, lakini msimu huu Simba tunaweza tukasema kwamba sasa kazi ipo, kwa sababu anashusha vyuma mara kwa mara, na ukatili ambao unaofanyika kutoka kwa rais wa heshima hapa namzungumzia Mo Dewji ni kushusha vyuma ambavyo mashabiki wanaonyesha kukaa kimya, kwa maana wameridhika na vyuma hivyo ambavyo vinatoa pale mnyamani. Lakini yes, good news ambazo ninazo kwa sasa bwana, Simba wamefanya ukatili tena na kumleta ama kumrudisha striker ambayo of course ni mchezaji ambaye mzuri sana, na tunaweza tukasema tunajivunia katika ligi yetu hii kupata striker mzuri alafu ni kijana mdogo. Hapa namzungumzia Suleiman Mwalimu. Wote tunajua kwamba Suleiman Mwalimu ametoka kwenye NBC Premier League. Hapa anazungumzia timu ya Fountain Gate na kujiunga na Wydad Casablanca. Of course ni mchezaji ambaye kwa muda mchache amepata experience kubwa, kwa maana amecheza michuano mikubwa sana duniani. Hapa anazungumzia FIFA World Cup kwenye ngazi ya club. Yes, na ameweza kukipiga ama kuaminika na kucheza pia klabu ambayo amekuwa pamoja na Stefan Aziz Ki kutoka Young Africans. Kwa hivyo Simba bwana anaonyesha anahitaji kweli msimu huu kombe ama anahitaji heshima yake, na taarifa ambazo tunazo kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa kwamba Simba ilitoa dola 100,000 ili kuinasa saini ya Suleiman Mwalimu, kwa maana asaini pale Simba kwa miaka 2, lakini Wydad bwana walikataa. Wydad baada ya kukataa bwana, tajiri Mo Dewji, rais wa heshima, alimuita Hicham Ait Menna. Huyu bwana ni rais wa Wydad Casablanca. Baada ya kumuita akamuuliza nini unataka. Kwa hivyo mwisho wa siku akakubaliana Suleiman Mwalimu akipiga pale unyamani kwa mkopo. Kwa hivyo bwana Simba wamekubali kulipa mshahara kwa 100%, si ndio? Japokuwa atakuwa yupo kwa mkopo, lakini wamekubali kulipa dola 30 ama dola 30,000 kumpa Suleiman Mwalimu kuhitaji huduma yake pale kati. Wote tunajua kwamba ndani ya kikosi cha Simba mpaka leo tunavyozungumza hapa mimi na wewe ni pale mbele ama kwenye nafasi ya striker tuna Jonathan Sowah, lakini pia kuna Steven Desse Mukwala, lakini pia kuna Suleiman Mwalimu. Tunaweza tukasema ni kikosi kikubwa cha namna gani na Simba nini wamedhamiria katika ligi ya Tanzania, lakini pia michuano ya kimataifa. Na pia tunafahamu kwamba Leonel Christian Ateba tayari amesha move on na kumpisha Nabi Kamara. Wewe mshabiki, wewe mdau wa mpira, unasemaje kuhusiana na usajili wa Suleiman Mwalimu kutua pale unyamani? Nadhani hii itakuwa ni surprise kwa mashabiki wengi na wadau wa mpira ndani ya Tanzania, na ukizingatia ni moja kati ya kijana mdogo sana, kwani amezaliwa tarehe 19 Januari mwaka 2006, ana miaka 19 tu. Kwa hivyo yupo sasa hivi Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja, lakini mshahara mzima ataupata pale Simba. Tunaweza tukasema kwamba Simba bado anajitafuta, lakini Simba bado anajenga timu, lakini Simba bado anajipanga kuhakikisha kwamba anarudisha ufalme wake. Mimi sina mengi. Asante sana kwa kusubscribe Miujiza TV. Asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok at Miujiza TV. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Subscribe.